Leo tutafundisha kipekee sana. Nitafundisha kipekee, sitafundisha kawaida kama mnavyodhani.
Oh yes.
Leo kila neno litamgusa mtu na kila neno, yani hapa karibia Mungu alivyo amenipa ni karibia kila nitapopita kuna mtu tayari najua Mungu amenipa kwa ajili ya hilo neno.
Amen.
Ni siku za ukombozi.
Amen.
Ilikuwa ni siku tatu, leo ni siku ya tatu.
Oh yes.
Yes. Rabakujendebusata.
Jesus.
Somo letu ni siri ya ukombozi. Karabasoto. Siri ya ukombozi. Najua mmefundishwa sana na labda mmeshaambiwa kwa ulipo kwamba kuhusu swala la ukombozi. Ila nipo hapo kukwambia kitu kipya. Mungu amenituma kwako kwa ajili ya habari njema. Injili ni habari njema kwako. Kwa kama amenituma kwako, maana yake amekuletea habari njema. Tunataka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 13.
Neno la Bwana linasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Haleluya, haleluya. Najua mnaijua sala ya Bwana na watu wengi mnaisali. Ila Mungu anakwambia unapoomba kwamba tuokoe na yule mwovu. Maana Mungu yupo kwa ajili ya kuokoa na yule mwovu. Mungu hataki wewe uangamie. Mungu hataki wewe uendelee kuteswa na adui. Mungu anataka wewe utembee katika uhuru. Na tupo katika mwezi wa uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu lengo letu ni kutuokoa. Hataki sisi tuendelee kuteseka. Hataki sisi tukae katika shida. Kwa hiyo Mungu anapoleta watu wake, anapokuja kwa watu wake, lengo lao ni kuwatoa pale mahali walipo na kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hataki wewe uendelee kusumbuka unavyosumbuka. Hataki wewe uendelee kuhangaika. Hataki wewe adui aendelee kukutesa wewe. Wimbo wa tena unasema tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Sidhani kama unaelewa maana hiyo. Ni damu ya thamani ya Yesu Kristo. Biblia inatuambia hatujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika, hatujanunuliwa kwa vitu ambavyo vinaharibika, bali tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kwa maana tone la damu ya Yesu moja tu limekomboa wewe. Ni la thamani sana. Kwa lazima ujue kwamba Mungu alifanya mipango ya kumkomboa mwanadamu. Aliona mwanadamu ameshikiliwa, aliona mwanadamu yupo katika kifungo, akasema siwezi nikawacha mtoto wangu akateseka hivi, siwezi nikaacha mtoto wangu akaendelea kuteseka, bali akafanya mikakati ya kumtuma mwanawe pekee Yesu Kristo aweze kuja duniani. Aliacha enzi na mamlaka, akashuka chini. Sasa kama unaelewa ukubwa wa ile kitu, aliacha ufalme wake akasema hapana, naenda kuwakomboa wanadamu. Ambapo kwenye kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 17. Hapa nataka uone kitu. Yesu alikuja kulipa gharama, manake alitugharamikia sisi. Manake hakuna mtu yote anaweza kusema kwamba wokovu ni kwa sababu ya juhudi zake au ameokolewa wewe kwa sababu alikuwa anastahili. Hapana, hakuna hata mmoja wetu hapa anaweza akasimama mbele za Mungu akasema kwamba mimi nilikuwa nastahili wokovu, kwamba mimi nilikuwa mwema sana, mimi nilitenda matendo mazuri sana. Hapana, bali wote tumeokolewa kwa sababu ya neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ukombozi kwetu hatukustahili, ila kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo. Upendo unavuta, upendo unaanza kwanza. Kuna watu wanafikiri kwamba ni lazima kwamba watu mkutane tu na mpendane basi ndio huo ndio upendo. Upendo huanza kwanza kwa mtu mmoja. Biblia inakwambia sisi tunapenda kwa sababu yeye alitupenda. Kwa maana yake upendo wetu si kwa sababu kwamba sisi tunampenda Yesu sana, hapana, kwa sababu yeye alitupenda ndio akatufanya sisi nini? Tumpende. Soma Obadia sura ya kwanza mstari wa 17.
Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao watakuwa utimilifu na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alilipa gharama. Yesu maana kuna vitu ambavyo aliviachilia yeye baada ya kufa msalabani. Maana yake mwenyewe akasema yote fani yamekwisha. Maana yake aliachilia uponyaji msalabani. Aliachilia msamaha msalabani. Maana kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaziita ni miliki zetu, tunatakiwa tuzimiliki katika nini? Katika Kristo. Ila uweze ukamiliki miliki zako katika Kristo bila kwanza kukombolewa. Lazima ujue hilo. Unahitaji kukombolewa kwanza ndio umiliki miliki zako. Hapa nakwambia katika mlima Sayuni watakuwepo waliookoka. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza neno linakwambia kwamba on Mountain Zion there shall be deliverance. Maana katika mlima Sayuni kutakuwa kukombolewa. Kwa maana yake Mungu anataka mtu aje kanisani jinsi alivyo. Ukombozi unaanzia katika kanisa. Maana Mungu hahitaji wewe kwamba uje kanisani kwa sababu eti umekamilika. Hapana, Mungu anataka kuja kanisani jinsi ulivyo. Wewe jinsi ulivyo ambavyo haustahili, wewe ulivyo mwenye dhambi, wewe ambavyo una vifungo. Mungu anataka uje mahali hapa, anataka uje kanisani, uje katika kanisa. Na tunapozungumzia kanisa tuzungumzie jengo tu. Tunapozungumzia kanisa tunazungumzia mwili wa Kristo. Kwa hiyo Mungu anataka kwamba mtu yeyote aje jinsi alivyo. Na anapofika mahali pa Mungu, Mahali pa Yesu Kristo. Tunapozungumzia mlima Sayuni tunazungumzia ni mahali patakatifu pa Mungu. Manake inawakilisha sehemu ya Mungu. Kwa Mungu anasema kwamba katika mlima Sayuni watakuwepo ambao wameokoka. Manake katika mlima Sayuni kutakuwa kuna ukombozi. Kwa hakikisha kwamba usione kwamba mimi ni dhambi. Mimi kama dada mmoja nilikuwa namwambia kwamba njoo kanisani, alichoniambia kwamba mimi nina dhambi nyingi, wala sistahili sana kuja, sistahili kuja kanisani, hata Mungu atanishangaa. Sasa kuna jinsi gani huyo mtu huyo ambapo anaichezea neema ya Mungu. Mungu anamhitaji hivyo jinsi alivyo dhambi. Akija na dhambi zake mahali hapa ndipo afanya nini? Anaweza kuokolewa, ndipo ambapo anaweza kukombolewa pale anapokutana na Yesu. Kwa hiyo ukiendelea kwambia Israeli watamiliki miliki zao. Kwa maana yake hao watu walikuwa na miliki, ila hawakuweza kuzimiliki kwa sababu hawakuokoka. Kwa hiyo ili uweze kumiliki miliki zao katika Kristo ni lazima kwanza ukombolewe. Kwa hiyo lazima ujue, kuna watu wengi wanasema oh, mara hakuna huduma ya ukombozi wala hakuna nini. Hapana, katika Kristo ukombozi upo, maana Yesu kaulipia gharama. Si kwamba sisi tunakomboa, mimi sikukomboi wala ni hapana, bali Yesu Kristo ndio fanya nini? Anayekomboa. Ndio maana Yesu anasema kwamba si mimi nifanyie kazi, bali ni Baba yangu afanyie kazi zake ndani yangu. Kwa hiyo mimi si ninayefanya kazi mahali hapa, mimi si ninayehubiri, bali ni Baba aliye ndani yangu ndiye anayekupa neno siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Hapo najaribu kukuwekea tu msingi kwamba ili kuweza kumiliki miliki zako katika Kristo unahitaji kukombolewa. Ili uweze kumiliki afya yako unahitaji kukombolewa. Ili uweze kumiliki vitu ambavyo vya mali unahitaji wewe ukombolewe. Maana lazima ujue leo yako imefungwa na jana yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake usione jinsi ulivyo tu ukahisi kwamba mimi tu nilivyo, ni hivi tu basi nilivyo. Hapana. Kuna kitu ambacho kiko nyuma yako au kilifanyika nyuma yako kinakufanya wewe uwe hivyo. Unaweza kuwa ndani ya Kristo kweli umempokea Yesu Kristo, ila tukashangaa kwenye uchumi wako hauendi sawa. Tunashangaa mambo yako ya huduma, hata Mungu amekupa huduma, huduma haiendi sawa. Tunashangaa umeokoka ila bado kuna roho zinakufuatilia, bado kuna roho za uzinzi zinakufuatilia, bado kuna roho za tamaa zinakufuatilia. Ukasema vipi, mbona mimi ni mtumishi wa Mungu kabisa, hivi vitu vinanifanya vinanifuatilia? Kwa hiyo Mungu anahitaji wewe uje hivyo hivyo kwake. Hakuna mtu anayestahili kumtumikia Mungu. Mimi bado na mapungufu mengi, ila ni kwa sababu ya neema yake na rehema zake ndio naweza kusimama mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue unahitaji kukombolewa kumiliki miliki zako katika Kristo. Sasa tunakuja ukombozi ni nini? Neno rahisi au rahisi tu ambalo hata litumii nguvu nyingi. Tukisema ukombozi maana yake ni kuwekwa huru. Kwa hiyo haijalishi ni kitu gani kimekufunga. Tunaposema unakombolewa maana yake umewekwa huru. Maana yake Yesu alipokuja kukomboa maana yake wewe ulikuwa chini ya dhambi, ulikuwa umefungwa katika sheria, akaja akakufanya nini? Akakuweka huru. Kwa hiyo tunasema ukombozi ni mfumo ambao Mungu ameweka ili kumtoa mwanadamu kutoka katika nguvu za giza au mamlaka yoyote ambayo ni ya giza au tukasema ni ya uovu. Maana yake Biblia inatuambia naye yule mwizi anakuja kuiba, anakuja kuharibu, ila Yesu Kristo anakuja kufanya nini? Kukupa uzima. Kwa maana yake adui yupo kwa ajili ya kuiba vitu vyako, yupo kwa ajili ya kuiba afya yako, yupo kwa ajili ya kuangamiza sio elimu yako, yupo kwa ajili ya kuangamiza kazi yako, ila yupo Yesu Kristo ambaye anakomboa. Yupo Yesu Kristo ambaye anakwambia njoo kwangu nami nitakuweka huru. Maana anasema kwamba Yesu Kristo akikuweka huru na unakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumeelewana. Na Mungu anapokuweka huru anakulinda katika pendo lake, anakuvuta katika pendo lake. Hakuweki tu huru basi mradi ukae huru, hapana. Akishakuweka huru manake anakuvuta kwake katika pendo lake na anakulinda katika pendo lake. Tusome Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Baba sasa. Some.
Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina.
Oh, Bwana Yesu anasema Bwana ataniokoa na kunitunza. Yaani maana yake Mungu hakuokoi tu, bali anakutunza. Anakutunza ukae katika wokovu, anakutunza mpaka ile siku ambayo Yesu Kristo atarudi. Anakutunza katika pendo lake. Kwa hiyo Yesu hakuokoi tu ili uje uteseke, hapana. Anakuokoa na anakutunza katika pendo lake. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu anapokuokoa hakuokoi tu mali ya kuacha, hapana. Bali anakutunza katika nini? Katika pendo lake.